Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi siku ya leo, kwa maana ni siku nyingine tena. Kwanza kabisa inakupasa ujue Mungu yupo na Mungu amewaumba wanadamu wote, na katika Mungu kuwaumba wanadamu, Mungu anayo mapenzi yake ambayo anatamani kuyafanya katika maisha ya kila mwanadamu. Sasa unapozungumzia mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni matamanio ya Mungu ama ni mawazo fulani aliyonayo Mungu juu ya mtu fulani au watu fulani ili ayatimize, ambayo matamanio hayo, mapenzi hayo yatawapa watu hao ama mtu huyo atapata uzima wa milele, atapata utulivu, atapata furaha, atapata amani. Na kusudi la hayo yote ama kusudi la mapenzi ya Mungu juu ya mwanadamu ni ili Mungu na ufalme wake upate utukufu kupitia mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 29, neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 29:11, neno la Mungu linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukiendelea kusoma, unaona hapa neno la Mungu linakwambia kwamba Mungu anatuwazia mawazo, ambapo nimekwambia mawazo haya ama mapenzi haya ya Mungu juu ya maisha yetu ni kwamba si mawazo mabaya, si mapenzi mabaya juu yetu, isipokuwa Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mawazo ambayo yale mawazo yakitimia katika maisha yetu ni mapenzi fulani ambayo yanatufanya sisi tupate furaha, tupate amani. Sasa Mungu anayo mapenzi yake anayotaka yatimie katika maisha ya mwanadamu, na mapenzi ya Mungu yanapotimia katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu ama mtu huyo lazima apate furaha ama apate amani, apate utulivu, apate ushindi fulani, ainuliwe, avuke sehemu fulani. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Na Mungu anayo mapenzi yake juu ya mwanadamu, na kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu pia anayo mapenzi yake ama anayo matamanio yake, na anatamani Mungu amtimizie mapenzi hayo. Na mwanadamu huyu anaamini ya kwamba mapenzi ambayo anayawaza kwenye maisha yake ama anajiwazia yeye, mapenzi yale ama mawazo yale yakitimia, atakuwa na amani, atakuwa na furaha, atakuwa na utulivu. Na kila matamanio ya mwanadamu yamegawanyika katika makundi ya aina mbili. Aina ya kwanza ni matamanio ama mapenzi ya mwili, kwamba kile ninachokitamani kupitia mwili huu, na aina ya pili ni matamanio ama mapenzi ya roho. Roho ya mwanadamu inayo matamanio yake ama mapenzi yake inayoyatamani yatimie, na mwili wa mwanadamu unayo mapenzi yake ama inayo matamanio yake inayotamani yatimie. Mwili ndio kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikamfanya mwanadamu afarakane na Mungu, na ndio adui wa kwanza wa mwanadamu, mwili wake wenyewe, kwa sababu mwili unao mapenzi yake ambayo yale mapenzi yakitimia mengi yanakuwa yako kinyume na matamanio ama na makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Hivyo mwanadamu anajikuta anatenda dhambi kupitia mwili wake, anatenda dhambi na kumkosea Mungu na kujitenga na Mungu kwa sababu ya kufata matamanio ama mapenzi ya mwili wake. Umeelewa? Mwili unatamani kumiliki fedha, unatamani kuwa na maisha mazuri, unatamani kuvaa vizuri, mwili unatamani kula vizuri, mwili unatamani kulala vizuri. Hayo ni mapenzi mazuri ambayo ni mawazo mazuri ambayo hata Mungu anatamani mimi na wewe tuishi vizuri, anatamani tupumzike vizuri, anatamani tuvae vizuri. Umeelewa? Lakini kuna mapenzi ya aina nyingine ambayo mwili huu wa mwanadamu kuna wakati unafika unatamani kusema uongo, unasema uongo, unazini, unaiba, unawaza mawazo mabaya ambayo haya mawazo sasa yanakuwa yako kinyume na Mungu, yanakuwa yako kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio hii ambayo inakuwa inamfanya mwanadamu anatenda dhambi kwa sababu ya yale matamanio ya mwili ama mapenzi ya mwili. Ukisoma katika Petro wa kwanza 2:11, neno la Mungu linasema hivi, linasema wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Umeelewa? Kumbe Mwili una tamaa zake, mwili una mapenzi yake ambayo unayatamani yatimie, ambayo hayo mapenzi yanapingana na roho. Kwa Mungu wetu pia ni roho na tunazo roho zetu. Kwa hiyo mwili huu unapingana na mambo mengi ya kiroho ambayo huu mwili unajikuta una mapenzi yake na matamanio yake, na roho zetu pia zina matamanio yake na mapenzi yake. Umeelewa? Ukisoma katika Wagalatia 5:17, neno la Mungu linasema hivi mpaka 21. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Umeelewa? Mwili unatamani, sawa, na roho nayo inatamani, sawa, lakini mwili na roho vinashindana kwa sababu matamanio ya mwili, kama nilivyotangulia kukwambia, yanakuwa yanapingana na mapenzi ya Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo unaona ya kwamba huu mwili unao matamanio yake, na matamanio machache yanakuwa ni mazuri, lakini matamanio mengi ya mwili huu ama mapenzi mengi ya mwili huu yanakuwa ni mabaya, yanakuwa yako kinyume na Mungu. Matamanio ama mapenzi ya roho yako vipi? Sawa. Roho ya mwanadamu inayo matamanio yake, inayo mapenzi yake, inayotamani yale mapenzi yatimie, lakini asilimia kubwa ya matamanio ya roho huwa tofauti na kupishana sana na matamanio ya mwili wa mwanadamu. Umeelewa? Na kwa sababu matamanio ya roho ya mwanadamu mengi huwa ama yanaendana na mapenzi ya Mungu sana. Umeelewa? Ukisoma Wagalatia 5:16, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba basi asema, enendeni kwa roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake mtu yeyote ambaye anataka kupinga matamanio ya mwili, mtu yule inampasa aenende katika roho, kwa sababu roho ya mwanadamu ndio imepewa uwezo wa kutembea katika mapenzi ya Mungu na kuziacha tamaa za mwili, kufanya mwili ushinde tamaa za mwili, ushinde tamaa zake. Roho ya mwanadamu ina nguvu na uwezo, na mtu yeyote anayetembea katika roho anakuwa na uwezo mkubwa ama ana asilimia kubwa ya kushinda mapenzi yote na tamaa zote za mwili wake. Mungu huwajulisha watu mapenzi yake ama matamanio yake anayowawazia wale watu ni kupitia neno lake. Ni katika neno lake pekee Mungu amefunua ama amemfunulia mwanadamu na kila mwanadamu kile ambacho anamwazia, kile ambacho anatamani kitokee juu yake. Umeelewa? Kwa hiyo mwanadamu anayetamani kuyajua mapenzi ya Mungu, Mungu ni Mungu ambaye amefunua mapenzi yake ama amejifunua, akafunua yale mawazo ambayo yanamwazia mwanadamu kupitia neno lake. Kwa hiyo mwanadamu anayetafuta kuyajua mapenzi ya Mungu lazima awe ni mwanadamu ambaye anapenda kusoma neno la Mungu ama anapenda kujifunza neno la Mungu. Huyo ndio mwanadamu ambaye anaweza kujua kile ambacho Mungu anakiwazia juu yake, kile ambacho Mungu ama mapenzi ya Mungu ni nini juu yako. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Isaya 55:11, neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nayo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo Mungu anayatamani yatokee kwangu. Kuna mambo fulani ambayo Mungu anayatamani yatokee kwako na amekwisha kuyanena juu yako, ameyatamka juu yako. Yale ni mapenzi yake juu yako wewe. Pengine ametamka ya kwamba mwanangu atakuja kuwa mtumishi wangu. Pengine ametamka ya kwamba mwanangu huyu atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Pengine ametamka ya kwamba mwanangu huyu atakuja kuwa na ndoa iliyo bora na njema. Umeelewa? Lakini yale matamanio yake ama yale mapenzi yake ambayo yuko nayo, wewe huwezi kuyajua mpaka pale ambapo utakuwa unasoma neno lake, kwa sababu mambo mengi Mungu humfunulia mwanadamu kupitia neno lake. Na neno la Mungu ndio neno pekee na ndio sehemu pekee ambayo inatupa sisi kuyajua mawazo ambayo Mungu hutuwazia. Umeelewa? Kumbuka, hakuna mtu anayeweza soma neno la Mungu na kulielewa kwa akili zake mwenyewe. Hivyo Mungu amemwachilia Roho wake Mtakatifu, ambaye Roho huyo Mtakatifu Anafanya ushirika na roho ya mwanadamu, na baada ya hapo roho hizi zinaungana. Zikishaungana roho ya mwanadamu, ndipo mwanadamu anapata uwezo wa kulisoma neno la Mungu, na kwa msaada wa yule roho wa Mungu, na huyu roho ndiye ambaye anampa mwanadamu kujua mapenzi ya Mungu yaliyokusudiwa juu ya maisha yake. Maana yake kuna muunganiko kati ya roho ya mwanadamu na roho wa Mungu, ambaye roho wa Mungu huyu anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetupa sisi msaada wa kulitafsiri neno la Mungu na kujua ya kwamba hapa Mungu alikuwa anamaanisha hiki na hiki juu ya maisha yangu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni haya, hata kama napitia katika hali fulani, lakini Mungu kupitia neno lake na kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu, kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu amelifunua neno hili kwangu, Mungu anamaanisha ya kwamba kuna hiki na hiki kitakachotokea baada ya haya, na hayo ndiyo ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanadamu anayetafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake, moja, asome neno sana. Mbili, awe na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu neno la Mungu ndilo lililobeba mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu tunayajua kupitia neno la Mungu. Mbili, Roho Mtakatifu ndiye anayetupa kujua kile Mungu alichokikusudia kupitia lile neno, kwamba tunaposoma tunajua haya ni mawazo ya Mungu juu yangu, je, yatatimiaje? Yule Roho Mtakatifu anakupa njia za kufanya ili lile neno la Mungu ambalo Mungu amelisema kupitia neno lake litimie juu yako. Shalom. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Maana yake kama Roho Mtakatifu atatukumbusha yote na kutuambia yote ambayo Yesu ametuambia, maana yake mimi na wewe leo hatumuoni Yesu Kristo. Tutajuaje kwamba Yesu Kristo anasema na sisi? Tutajuaje kwamba kuna vitu ambavyo Yesu Kristo anavitamka juu yetu? Sawa? Moja, ukisoma neno unajua kile ambacho Mungu anakitamka juu yako. Mbili, kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi tuliopewa, yeye ndio atakayetuambia ya kwamba Yesu Kristo amefunua hili na hili, ama anakuwazia hili na hili, ama amenena hili na hili juu yako na linapaswa kutimia. Na ili litimie inakupaswa ufanye moja, mbili, tatu. Umeelewa? Ndio maana ni muhimu sana kila mtu ambaye amemfuata Yesu Kristo, amempokea Yesu, anampenda Mungu, anaishi maisha ya kumtafuta Mungu, ni muhimu sana yule mtu kujawa na Roho Mtakatifu. Hakuna maisha ya mwanadamu ambaye anaweza kutembea katika kumfuata Yesu, katika kuishi maisha ya kimungu pasipokuwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana pati kubwa sana katika maisha yetu, ambaye huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia sisi kuyajua haya mawazo ambayo Mungu anatuwazia, ndiye ambaye anatusaidia kufahamu mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Lini yatatokea? Kivipi yatatokea? Kupitia neno lake. Neno lake amelisema hivi na hivi. Je, ili neno litimie juu ya maisha yangu inapaswa nifanye nini? Maanake kuna njia zipo za kufanya ili neno la Mungu au mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha ya mwanadamu. Na njia hizo ama vitu hivi ambavyo inapaswa tuvifanye tunavijua kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu alimtoa Roho Mtakatifu sio kwa mtu mmoja, isipokuwa kwa watu wote wenye mwili. Itakuwa ni katika nyakati za mwisho, asema Bwana, nami Mungu nitaiachilia roho yangu juu ya wote wenye mwili. Maana yake Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika kila mwanadamu. Huyu ndiye ambaye anatufunulia mambo mengi na anatusaidia sisi kumjua Mungu kwa undani zaidi kupitia neno lake. Mungu anaweza kusema na mwanadamu mapenzi yake, ama akamfunulia mwanadamu mapenzi yake kupitia unabii, kwamba Mungu akamtumia nabii akamwambia mtu kwamba Mungu anasema ama mapenzi ya Mungu ni haya juu ya kesho yako, kwamba kesho yako utakuwa hivi na hivi na hivi, ni vizuri. Lakini asilimia kubwa ya unabii ambao umebeba mapenzi ya Mungu, ili utimie, unabii ule lazima nyuma yake kuwa kuna neno la Mungu, kwa sababu Mungu analitafuta neno lake alitimize, na mapenzi ya Mungu yamekaa katika neno.
Umeelewa? Kwa hiyo Mungu anaweza akayafunua mapenzi yake kupitia unabii, na anapofunua mapenzi yake kupitia ule unabii, hakikisha nyuma ya ule unabii unajua unabii huu umebebwa na neno gani, umebebwa na andiko gani la Mungu, ambalo lile andiko, lile neno ndio litakalo kusaidia wewe katika kuomba kwako, na kupitia hilo andiko Roho Mtakatifu atakujuza ni njia gani ufanye ili uweze kufikia, ili ule unabii utimie, ama yale mapenzi ya Mungu yatimie ambayo ameyasema kwa kinywa cha nabii. Kwa hiyo unabii wa kwanza na unabii mkubwa na unabii wenye nguvu juu ya mwanadamu ni katika neno la Mungu pia. Neno la Mungu halijawahi kuanguka. Neno la Mungu halijawahi kufeli, wala halijawahi kupotea, wala halijawahi kunena uongo. Mungu akisema na wewe kupitia neno lake, akakwambia mimi nimekwambia hiki na hiki kupitia neno lake, Mungu lazima alitafute lile neno na lazima alitimize kwenye maisha yako, na hayo ndio yanakuwa mapenzi ya Mungu juu yako. Sawa? Mwanadamu anayo mapenzi yake. Mwanadamu yeyote ambaye anataka kuyasema mapenzi yake ama kuyawakilisha mapenzi yake na matamanio yake aliyonayo ndani yake mbele za Mungu ni kupitia maombi. Njia pekee hiyo ndio njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kuitumia. Kwa hiyo mwanadamu asiyeomba ama mtu yeyote ambaye haombi, asiyeomba, hawezi kuyafikisha mapenzi yake mbele za Mungu, na Mungu hawezi kuyajua mapenzi ya huyo mwanadamu ama matamanio ya yule mwanadamu. Hawezi. Sasa ili umwambie Mungu ni lazima utafute muda, ukae chini, uanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu, mwanao nakuja mbele zako, nafungua milango yangu, naomba nipate kupata kitu fulani, naomba nipate kazi, naomba nipate ndoa, naomba nipate mume mzuri ama mke mzuri. Yale unayoyatamka ndio yaliyojaza moyo wako, na hayo ndio mapenzi yanayotoka ndani yako, kwamba hayo ndio matamanio yako, ndio maana unayapeleka mbele za Mungu ili uweze kumueleza kile ambacho unakitamani, ili aweze kukusaidia, ili aweze kukupa. Ni kwa njia ya maombi tu. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:13 mpaka 14, neno la Mungu linasema, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni kweli. Maana yake ili Mungu akufanyie kitu lazima uombe, na unapokuwa unaomba unakuwa unatoa mapenzi yako ama mawazo yako yaliyo ndani ya moyo wako unayowakilisha mbele ya Mungu, ili Mungu ayasikie apate kukujibu ama apate kukufanyia. Ni vizuri. Sasa katika yale maombi unayokuwa unayaomba ama katika yale mapenzi ambayo yanakuwa yanatoka ndani yako ambayo unayawakilisha kupitia maombi, sasa katika yale maombi ambayo unayokuwa unayaomba wewe kama mwanadamu, ukumbuke yapo ya aina mbili. Kuna maombi ambayo yanajibiwa na kuna maombi yasiyojibiwa. Kuna mapenzi yaliyo ndani yako ambayo Mungu anayafanya na kuna mengine hayafanyi. Kwa nini? Maombi yasiyojibiwa ni haya. Haya ni maombi ambayo mwanadamu humwambia Mungu, lakini maombi haya yanakuwa hayana mapenzi ya Mungu ndani yake. Maana yake yanakuwa yamebeba mapenzi ya mwanadamu ama matamanio ya mwanadamu, ama haya maombi mwanadamu huyu anakuwa anayaomba, lakini yale maombi yanakuwa yamebeba matamanio ya kibinadamu. Ukisoma katika Yakobo 4:1, neno la Mungu linasema hivi, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Maana yake mapigano, vita na vita ambavyo vinaendelea vinatoka katika miili yetu, katika tamaa ya miili yetu. Umeelewa? Alafu anatuambia mstari wa pili, mwatamani wala hamna kitu. Maana yake kumbe mtu ambaye anatamani kitu ambacho hajapaswa kukipata hawezi kukipata kile kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Maanake kuna watu wanatumia mpaka njia ya kuua wengine, wanatumia mpaka njia ya kufanya vitu vibaya ili wapate vitu fulani, lakini kwa sababu ya vile vitu havipo katika mapenzi ya Mungu, Mungu anavizuia vile vitu hawavipati, na wakivipata vikai vinayeyuka. Umeelewa? Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Maana yake ni kwamba kumbe mtu asipoomba hawezi kupata kitu, hata kama ajisumbue vipi.
Mungu hawezi kumpa yule mtu kitu, kwa sababu kila kitu ambacho mwanadamu ukipata, mapenzi yake anayowakilisha mbele za Mungu kupitia maombi, na Mungu anasema ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya, lakini yale anayoyaomba mwanadamu huyu haombi, kwa sababu kwa hiyo kama haombi maana yake hawezi kupata. Alafu anaendelea kwa kusema mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati. Manake kumbe kuna uwezekano pia wa kuingia kuomba mbele za Mungu, kuwakilisha mapenzi yangu mbele za Mungu na matamanio yangu kwa kuomba, nikapiga magoti, nikafunga, nikaomba kwa bidii zangu zote na nisipate. Sasa sababu inayokuwa inanifanya nisipate kile ninachomuomba Mungu na angali amesema ombeni na nitawapa, inakuwa ni nini? Mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe mwanadamu anaweza kuomba vibaya. Na kitu gani kinachonifanya mimi niombe vibaya? Anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maana yake kumbe mwanadamu anakupiga magoti na kumwomba Mungu, kuna mambo mengi tunanyimwa na Mungu, si kwa sababu Mungu hana uwezo wa kuyatenda yale mambo, isipokuwa yale mambo yanakuwa ni kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tunayaomba, kuna mapenzi mengi na matamanio mengi ambayo tupo nayo ndani yetu, tunatamani Mungu atutimizie, lakini Mungu anakataa kututimizia kwa sababu yale matamanio tunayatamani kwa sababu ya miili yetu. Na ikiwa Mungu atayatimiza yale mapenzi yetu na matamanio tunayoyatamani, Mungu anakuwa ametufanya sisi tumkosee yeye. Maana yake Mungu anakuwa ametufanya sisi tujitenge na yeye, na Mungu atamani mimi na wewe tujitenge naye. Kuna vitu ambavyo Mungu akikupa wewe ama akanipa mimi, niamini mimi, toka siku hiyo Mungu anakaa mbali na mimi. Yaani mimi namwacha Mungu ama wewe unajitenga na Mungu kwa sababu ya vile vitu. Na siku utakapopotea alafu ukajikuta umeingia kwenye hukumu ya kwenda jehanamu ya moto, siku hiyo katika hukumu utasema, lakini mimi Mungu nilikuwa nakupenda, ila kwa sababu ya hiki ulichonipa kilinifanya mimi niende jehanamu. Kwani wewe Mungu kipindi unanipa hukujua kwamba hichi kitu kitanifanya niende jehanamu? Na kama ulijua, kwa nini ulinipa? Kwa hiyo Mungu kama Baba ambaye yeye ni Alpha and Omega, huyu Yesu tunayemfuata na kumwomba, kuna mambo ambayo akiangalia kwa sababu ya tamaa ya miili yetu, anajua kabisa hiki kitu nikimpa huyu mtoto, hiki kitu kitamfanya huyu mwanadamu ajitenge mbali na mimi. Kwa hiyo hicho kinakuwa kimebeba mapenzi yako mwenyewe. Lakini kuna maombi yanayojibiwa ambayo maombi haya yamebeba mapenzi, matamanio fulani ambayo yuko nayo mwanadamu na Mungu yajibu. Haya yanakuwa hivi. Haya ni maombi ambayo mwanadamu huyaomba, lakini anakuwa anayaomba katika roho, hivyo huomba sawasawa na mapenzi ya Mungu na Mungu humjibu. Mungu anamjibu kabisa. Anamjibu kwa nini? Kwa sababu mwanadamu huyu kaingia kuomba katika roho na kweli, na akiunganisha roho yake ikapatana na Roho Mtakatifu, mwanadamu huyu anakuwa anafahamu kile ambacho Mungu amemwazia. Kwa hiyo huyu mwanadamu anakuwa anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu katika maisha yake, Mungu humjibu. Luka 11:2 neno la Mungu linasemaje? Luka 11:2 neno la Mungu linasema hivi: akawaambia, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Umeelewa eh? Na kumbuka, Mungu hutimiza mapenzi yake juu ya mwanadamu, lakini kuna wakati mapenzi ya Mungu huwa yamebeba maumivu makali sana katika maisha ya mwanadamu, na maumivu yale yanamfanya mwanadamu kuumia, lakini mwisho wa yale mapenzi ya Mungu yatakapotimia, mwisho wake huwa ni mwisho wenye furaha sana, ni mwisho wenye amani sana, ni mwisho mzuri sana. Mungu kuna wakati huumiza. Huyu Mungu ambaye ni mwenye upendo, ni mwenye huruma, ni Mungu mzuri na ni mpole, lakini huyu Mungu ni mkali, anaua. Ni Mungu anayeadhibu, lakini huyu Mungu Anatuwazia mawazo mema na mapenzi mema, lakini mapenzi yake kwa mwanadamu kulingana na ubinadamu tulionao, kulingana mawazo yake yako juu na mawazo yetu yako chini. Kuna wakati mapenzi yake yanakuwa ni mazito kwetu kiasi kwamba tunakuwa yale mapenzi yanakuwa yanaumiza, yanabeba maumivu makali kwa mwanzo, isipokuwa yakitimia yale mapenzi, mwisho wake unakuwa ni mzuri na wenye furaha na wenye amani sana. Ayubu 5:17, neno la Mungu linasema hivi: tazama, heri mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi, kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mkono wake yeye huponya. Ni Mungu yule yule anakuadhibu, anakusamehe, anakutia jeraha, alafu anakuponya. Ni Mungu yule yule, kwa sababu kila analolifanya analifanya kwa kusudi lake na mapenzi yake. Yohana 9:1, neno la Mungu linasema hivi: hata alipokuwa akipita alimuona kipofu tangu kuzaliwa. Yaani huyu ni mtu kipofu, na aliyekuwa anapita hapa alikuwa ni Yesu na wanafunzi wake. Alafu anamuona mtu ni kipofu toka kuzaliwa kwa yule mtu. Sikiliza, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Kwamba kumbe kuna dhambi ambazo zinamfanya mwanadamu kupata matokeo mabaya juu ya maisha yake. Umeelewa? Sasa hawa wanamuuliza kwamba ni nani aliyetenda dhambi? Ni baba yake au ni mama yake au ni nani mpaka huyu amezaliwa kipofu? Yesu akajibu akasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa maneno mafupi, bali mapenzi ya Mungu yatimie ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndio utaelewa mtu huyu amezaliwa kipofu, maana yake Mungu ndiye aliyeruhusu mtu huyu azaliwe kipofu. Alafu kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu ni nini? Kwamba mtu huyu atakapozaliwa kipofu, atakapokuwa amekaa sehemu fulani, kuna siku ambapo mimi Mungu nitatuma mjumbe wangu aende akamfungue, na huyu mtu atakapofunguliwa macho yake akaona, kwa sababu ya watu wengi waliokuwa wamemshuhudia mtu huyu amezaliwa ni kipofu, maana yake ni kwamba watu hawa watajiuliza ni nguvu ya namna gani iliyotumika kumfungua mtu huyu. Maana yake ni kwamba watu watajua ya kwamba Mungu ndiye Mungu mwenye nguvu na ndiye Mungu aliyeweza kumfungua mtu huyu. Kwa hivyo hawa watu watakuwa mmoja, watamheshimu Mungu; mbili, watamfuata Mungu kwa sababu ya yale matendo makuu aliyoyaona. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu mwisho wake anatafuta utukufu kurudi kwake. Mapenzi ya Mungu yamebeba utukufu ambao ule utukufu unarudishwa kwake katika jina lake. Elewa, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 15, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Yaani Mungu anaruhusu watoto wake wakateseke kwenye nchi ya utumwa miaka 400, wanatumikishwa. Hayo ni mapenzi yake yeye, na yeye ndio ameamua. Umeelewa? Ndipo ambapo wana wa Israeli wakachukuliwa wakaingizwa kwenye mateka wakafanywa watumwa Misri miaka 430. Sawa, neno la Mungu limetimia, wameingia kwenye utumwa. Ni mapenzi ya Mungu, yale ndio ambayo Mungu ambayo ameona yeye ni sawa, ni matamanio yake na ni mapenzi yake, wakakaa utumwani. Lakini kwa nini Mungu ametamani hivi? Kwa nini Mungu ametaka iwe hivi? Baada ya hapo nini kilitokea? Baada ya hapo Mungu anakuja kuwatoa wana wa Israeli Misri. Hawatoi kama watumwa, wanatoka wakiwa wamebeba dhahabu, wamebeba fedha, wamebeba madini, wamebeba vyakula, wamebeba kila kitu na watoto wao na vitukuu vyao. Mungu akawatoa, na baada ya kuwatoa, alafu Mungu anawaambia hao wana wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Angalia, Mungu akaigawa bahari ya Shamu. Wamisri wakapita katikati ya wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari ya Shamu, alafu Wamisri wanawafuatia nyuma. Mungu akalifuta lile jeshi lote. Alafu ukiendelea kusoma Biblia toka Agano la Kale mpaka leo hii, mimi na wewe tumekaa hapa mpaka leo, mimi na wewe tunamtukuza Mungu kwa sababu ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani. Mwisho wake ulikuwa ni wenye utukufu. Mpaka leo Mungu alivyowatoa wana wa Israeli Misri, kila walipokuwa wakipita Sawa, Mataifa mengine walikuwa wanatetemeka, wanasema Mungu wao amewatoa kwenye utumwa, Mungu wao amewaua waliokuwa wakiwatumikisha, Mungu wao ameigawanya bahari ya Shamu, Mungu wao amewafanyia hiki na hiki. Mataifa yanatetemeka. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe mapenzi ya Mungu ama matamanio ya Mungu mwanzo yanakuwa yana maumivu. Mungu tunatumikishwa sisi. Sisi ni watoto wako, tunatumikishwa. Tazama wanachapwa mijeledi, tazama tunakula chakula cha shida, wewe Mungu wetu uko wapi? Unaona? Lakini Mungu anaonekana kama amenyamaza, lakini kumbe hajanyamaza, isipokuwa ana mipango yake na malengo yake ambayo mapenzi yake mwisho wake unakuja kupata utukufu. Kila walipokanyaga wana wa Israeli walisifiwa na Mungu wao alitukuzwa na kuheshimika. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu huwezi ukayaangalia kwa macho ya damu na nyama ukayaelewa. Huwezi ukayafuata kwa mwili, kwa akili za kibinadamu ukayaelewa, isipokuwa mapenzi ya Mungu ili uweze kuyaelewa imekupasa utengeneze ushirika na Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa wewe uwezo wa kuelewa kile ambacho Mungu anakifanya hata katika nyakati zako za shida, ama katika nyakati zako za maumivu, ama katika nyakati zako za majaribu. Nyakati hizi zote zimebeba mapenzi ya Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya ambacho kile kitu kinamfanya mwanadamu, yani kinampa mwanadamu kuvuka katika yale mapenzi yake ili aweze kufika sehemu fulani. Shalom. Shalom. Sasa kumbuka, kila mapenzi ya Mungu anayoyafanya katika maisha ya mwanadamu, Mungu hufanya mapenzi yake katika majira yake na nyakati zake. Mungu anayo mapenzi yake ambayo anayafanya kwa mwanadamu, na sometimes mapenzi yake yanaumiza na mwisho wake yanakuwa yana furaha. Mbili, lakini Mungu huyu huyu mapenzi yake na matamanio yake huyafanya kwenye maisha ya mwanadamu kwa majira yake na nyakati zake. Umeelewa? Kwamba kuna majira ambayo Mungu atafanya hiki na hiki kitatimia kwenye maisha yako, na kuna majira hata kama uombe vipi Mungu afanye kile unachokiomba ama kile alichokikusudia kukifanya mpaka yale majira yatimie. Ndio maana vitu muhimu kwa mwanadamu anayetaka kuyaona mapenzi ya Mungu katika maisha yake, sawa, Ni mwanadamu huyu inatakiwa ajue kwanza Mungu hufanya mapenzi yake na kutimiza makusudi yake kwake katika majira yake na nyakati zake. Wewe mwanadamu ambaye unatamani leo hii kutembea na Mungu katika nyakati zote na kuyaona mapenzi ya Mungu yakitimia katika maisha yako, inakupasa uwe na baadhi ya vitu ambavyo vile vitu vitakuwa ni nguvu ya kukusapoti wewe ili uweze kutembea na Mungu kwa umbali mrefu, ambao umbali ule utakusaidia wewe kuyaona mapenzi ya Mungu yakitimia katika maisha yako. Kitu cha kwanza kinaitwa upendo. Upendo wa kumpenda Mungu. Umpende Mungu zaidi ya kitu chochote kile ambacho unakipenda. Maana yake ni kwamba umpe Mungu nafasi ya kwanza katika moyo wako, umpende yeye. Maana yake utakapopita katika shida haitakusumbua, utakapopita katika dhiki, katika njaa hautasumbuka. Kwa nini? Kwa sababu upendo. Na ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, 6:5, neno la Mungu linasema hivyo. Neno la Mungu linasema ya kwamba nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maana kitu cha kwanza ni kumpenda kwanza Mungu. Mpende sana Bwana Mungu wako. Mshike yeye, yani upendo wako uwe ni mkubwa kwa Mungu. Hii ni kitu cha kwanza ambacho kitakupa nguvu wewe ya kutembea na Mungu kwa umbali mrefu, na katika safari yako ya maisha yako na katika kumpenda kwako Mungu, ndipo utakapokuja kuona mapenzi ya Mungu yakitimia katika maisha yako. Kitu cha pili kinaitwa imani. Imani ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu ambaye anataka kutembea na Mungu kwa umbali mrefu. Na imani hii, umwamini Mungu katika kila kitu na ujue yeye yupo na ukimtafuta anakujibu. Maanake kila ambacho unakipitia, moja, unampenda Mungu; mbili, unaamini ya kwamba hata kama leo nimelala njaa, kesho Mungu atanipa chakula nitakula. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Jehova Jireh. Yeye ni Mungu ambaye Anatutafutia na kutupa. Mungu ambaye hajaacha kutupa, lakini hutupa katika majira yake na nyakati zake. Maana yake ni kwamba upendo utakufanya umpende Mungu hata kama ukipitia wakati mgumu, na imani itakupa wewe uwezo wa kutembea na Mungu na kujua ya kwamba hata kama leo hii kuna jambo hili baya limetokea, lakini najua na ninaamini kesho Mungu ataliondoa hili jambo baya na ataniwekea tambalale, atanifanya nipate jambo jema. Imani. Moja, tuna upendo. Mbili, tuna imani. Ukisoma Waebrania 11:6, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani. Alafu jambo jingine ni uvumilivu. Tukizungumzia uvumilivu, tusome kitabu cha Waebrania 6:13. Kwa maana alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akasema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi, kwamba Ibrahimu aliahidiwa na Mungu, nitakuzidisha na kukuongeza na uzao nitakupa. Lakini haikutokea siku hiyo hiyo. Lakini Biblia inatuambia katika mstari wa 15, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Ili upate kitu fulani ama ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, kuna wakati yanachukua muda, na kipindi yanachukua huo muda kuyafikia yale mapenzi ya Mungu, hapa katikati kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaingilia, ambavyo vitu hivi vinaweza vikawa vina maumivu makali. Na kwa sababu ya yale maumivu, usipokuwa na uvumilivu, unajikuta unakata tamaa, unarudi nyuma, imani yako inayumba. Lazima uwe na uvumilivu. Ibrahim alikaa zaidi ya miaka 89 pasipokuwa na mtoto, lakini Mungu amemwahidi mtoto. Lakini ndani ya miaka 89 Ibrahim kakosa mtoto. Mwaka wa 90 Ibrahim ndo anakuja kupata mtoto. Kwa hiyo maana yake hii inazidi kukudhihirishia ya kwamba kutembea na Mungu kunahitaji uvumilivu, kutembea na Mungu kunahitaji imani, kutembea na Mungu kunahitaji upendo. Na ili uyaone mapenzi ya Mungu yametimia juu ya maisha yako, maana yake hivi vitu vitatu inatakiwa utembee navyo kama nguzo ya kukusaidia. Uwe unampenda Mungu sana. Mbili, uwe na imani kubwa kwake. Tatu, uwe na uvumilivu. Umeelewa? Mtu kama Ayubu, tumzungumzie Ayubu ambaye alikuwa na kila kitu alichokuwa amepewa na Mungu. Sawa? Tusome Ayubu 1:12. Ayubu 1:12. Neno la Mungu linasema hivi. Ayubu 1:12. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Hapa ni Mungu na Shetani wanamjadili Ayubu. Alafu Mungu anamruhusu Shetani akaguse maisha ya Ayubu. Hayo ni mapenzi yake. Maana kuna kitu amekikusudia kwa Ayubu, alafu yeye anaona hiyo ndio njia pekee ya yeye kuyatimiza mapenzi yake anayomwazia Ayubu. Lakini yale mapenzi ambayo Mungu anamwazia Ayubu, angalia namna yalivyokuwa na maumivu makali. Sawa? Mstari wa 13 unasema, ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi pekee yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine akasema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na umewateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu nimekuletea habari. Huyo alipokuwa akinena, Akatokea na mwingine akasema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu nimekuletea habari. Huyu alipokuwa akinena, akatokea na mwingine akisema, wao na binti zako, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai nyumbani mwa ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatokea pande za jangwa, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikaanguka. Hao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akairarua juu yake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu sikiliza mstari wa 22. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa ubaya. Imagine huyu mtu anapoteza vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini Mungu amekaa na angalia. Ila Mungu anayo mapenzi yake ambayo mwanzo yanaonekana ni mabaya na yana maumivu, sawa, lakini Mungu anajua nini amepanga mbele, nini amepanga kesho, nini amepanga kwenye kesho ya Ayubu. Umeelewa eh? Vyote Ayubu kapoteza na Mungu yupo, na Ayubu alikuwa anamwamini Mungu sana. Umeona eh? Ni maumivu makali sana. Tukimzungumzia Yesu, alikuwa ni mwana pekee wa Mungu, sawa eh? Ili Mungu atukomboe mimi na wewe, ikabidi amtoe Yesu kutufia msalabani. Tazama, Yesu amepigwa mijeledi, Yesu amefanyiwa kila kitu kibaya, lakini Yesu anakwambia mimi sifanyi mapenzi yangu isipokuwa nafanya mapenzi ya yeye aliyonipeleka. Imagine mapenzi aliyokupeleka na ambaye ndio baba yako, mapenzi yake ni wewe kupigwa mijeledi, mapenzi yake ni wewe kutemewa mate, mapenzi yake ni wewe kupigiliwa msalabani kwa misumari na kupata maumivu makali. Umeona, mwanzo wa mapenzi ya Mungu siku zote unaonekana ni mbaya na una maumivu na wenye mateso, lakini watu wote hili likumbuke, hili ninalokuambia, watu wote waliokubali kutembea katikati ya mapenzi ya Mungu, mwisho wao watu hao ulikuwa ni mzuri sana kuliko mwanzo wao, na ulikuwa ni mwisho uliobeba utukufu, ambao ule utukufu ni kwao na kwa Mungu aliyoupeleka. Sikia, Ibrahimu alipata mtoto, na sio tu mtoto, alipata watoto. Mpaka leo hii mimi na wewe tunasema sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani. Ayubu ambaye alifiwa na watoto wake, ngamia zake, kondoo wake, ng'ombe wake, nyumba yake ikaanguka, umeelewa, vitu vyake vikapotea. Hebu tusome katika kitabu cha Ayubu 42:12, neno la Mungu linasemaje? Ayubu 42:12, neno la Mungu linasema hivi, linasema basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Mungu akaubariki mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 10,000 na 4,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamuita huo wa kwanza jina lake Yemima, wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren-Hapuku. Katika nchi hiyo yote hapakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Mungu akaubariki mwisho wa Ayubu, akampa utajiri ambao kwa sehemu ile hakuna mtu aliyekuwa vile. Baada ya Achilia mapenzi ya Mungu yatimie. Baada ya kutokugombana na Mungu, kutokumwacha Mungu kwa sababu ya maumivu, kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, basi acha yatimie. Kile alichokikusudia yeye, kile ambacho amekitamani yeye juu yangu, acha kiwe ili yeye atukuzwe. Sawa? Tukimzungumzia Yesu baada ya kufa msalabani mpaka leo hii, yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu, ameketi kwenye kiti cha enzi, amepewa miliki zote mbinguni, duniani, vitu vyote ni mali yake. Umeelewa? Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 5:7, Waebrania 5:7 mpaka 10, neno la Mungu linasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezee kumwokoa na kumtoa katika mauti. Sawa? Maombi na dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu alilia sana, aliomba sana, na maumivu makali, machozi mengi. Sawa? Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii mateso hayo yaliyompata. Manake Biblia inatudhihirishia kwamba kumbe hadi Yesu alipitia mateso, na yeye alikuwa akisema kwamba acha mapenzi ya baba yangu yatimie, ambaye yale mapenzi Biblia inatuambia alipita katika mateso, lakini akatii yale mateso, akakubali yale mateso yampate kwa uvumilivu. Umeelewa? Alafu mstari wa 9 unasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu moja alichokipata, alichotusababishia sisi, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Alafu kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye ndio yeye Yesu ameketi kwenye kiti cha enzi leo baada ya kupitia mateso mengi. Maana yake kama Mungu tunayemwabudu sisi, ambaye Yesu Kristo alipitia mateso mengi na uvumilivu, akavumilia, akalia sana, kuna vitu fulani akavipitia kwa sababu ya mapenzi ya baba yake, lakini akashinda. Leo hii ameketi katika utukufu. Niamini mimi, wewe na mimi hatutaingia kwenye kusudi la Mungu ama kwenye mapenzi ya Mungu hayatatimia kwenye maisha yetu kwa wepesi. Hayatatimia mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu na mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu hayatatimia kwa wepesi. Hakuna wepesi katika kusudi la Mungu ama katika mapenzi ya Mungu juu ya mwanadamu. Yaani Mungu mapenzi yake ni wewe kutawala, ni wewe kumiliki, ni wewe kuwa mtu mkubwa, ni wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini niamini mimi, katika huo utumishi anaokuwazia lazima uteseke, lazima upitie vitu fulani ambavyo vile vitu utavipitia vitakunoa ili ufike sehemu yeye atakapokuinua. Ukiinuka utukufu unarudi kwake na wewe unapata heshima, unaheshimika. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu ni mazuri, ni mawazo mema yenye amani yanayotupa sisi tumaini. Mwisho si mwanzo. Mwanzo kuna kushindana, mwanzo kuna kuvumilia, mwanzo kuna mateso, mwanzo kuna kulia, mwanzo kuna kupambana. Lakini inapofika pale ambapo yeye anaingilia kati, anafanya mambo kuwa sawa, utukufu unarudi kwake. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Hagai 2:9, Hagai 2:9, neno la Mungu linasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahala hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Maana yake utapitia shida, utapitia tabu, utapitia mateso kwa sababu ya kukubali mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yako. Utaumizwa, utatengwa na watu, utafanywa hivi, utafanywa vile, lakini yeye anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu sana. Maana yake kama ni ndugu atarudishwa mara mbili, kama ni fedha zitakurudia, kama ni afya itakurudia. Umeelewa? Kama ni utumishi wa Mungu, Mungu atakuinua. Kama ni ukuu, Mungu atakupa kila ambacho umeruhusu kukipoteza kwa ajili ya mapenzi yake juu ya maisha yako, vyote utavipata kwa sababu ya kukubali kuteseka kwa ajili ya mapenzi yake. Mwisho Mungu atakuinua na utukufu wake utakuwa mkuu kwako, nawe utashangaa. Kwa hiyo napenda kukutia moyo kwa lolote ambalo unalipitia, kwa chochote ambacho unakipitia, usije ukakubali kumwacha Mungu. Usiache Mungu, usimkimbie Mungu. Acha mapenzi yake yatimie.
Mapenzi ya Mungu, unajua kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza akaomba mara ya kwanza, ukaomba mara ya pili, ukafunga, ukatoa sadaka, ukafyeka, ukavunja, ukaomba, ukaomba, kile kitu hakiondoki. Kuna wakati inakubidi ujifunze kuacha kufyeka na kuomba, then piga magoti umuulize Mungu, Mungu, una kusudi gani na hii ugonjwa? Una kusudi gani na hichi kitu ambacho kinanipata mimi? Una kusudi gani na hili jambo ambalo linanipata? Nimeomba, nimefunga, nimetoa sadaka, nimefanya kila kitu ambacho kinatakiwa nikifanye ili kitu hichi kiniondoke, lakini kitu hichi kimegoma kuniondoka. Yawezekana kuna kusudi ambalo Mungu unalo kupitia hichi kitu. Kusudi lako ni nini? Hapo ndipo unapokaa kusikiliza kusudi la Mungu. Unaacha, ikiwa ni aibu, unaacha watu wakuseme vibaya, wanakusema vibaya, wanakunyoshea vidole, lakini siku ya mwisho utukufu wa Mungu unakuja kukujilia. Ni kama ambavyo yule mwanamke aliyetokwa damu kwa miaka 12 ambaye tumemsoma kwenye Biblia, ambaye ametokwa damu kwa miaka 12, tazama Biblia inasema akatumia mali zake na fedha zake na vitu vyake vyote, lakini hakupona. Lakini asijua kwamba kuna kusudi la Mungu katika ugonjwa ule. Mwishowe Yesu yeye mwenyewe amekuja kugusa vazi la Yesu na Mungu akaongea naye akamponya, utukufu ukarudi kwa Mungu, na toka hapo akamwamini Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatamani viondoke kwenye maisha yetu. Tumeombewa, tumeomba, tumeombewa, tukaomba, tukafunga, tukatoa sadaka, lakini vitu vile vimegoma kuondoka kwenye maisha yetu. Kuna wakati jifunze kumuuliza Mungu, una kusudi gani na kitu hichi kwenye maisha yangu? Na kama ni Mungu ambaye amekusudia kile kitu kiwepo pale, Mungu atakupa kujua ya kwamba kuna kusudi ambalo nimeliweka juu ya kitu hichi, na ipo siku kitu hiki kikiondoka, watu watanitukuza mimi, watu watalitukuza jina langu, watu watalitukuza na kunitafuta mimi, nawe utainuka kwa sababu ya kitu hichi. Mungu wa mbinguni, ninamuomba akutie nguvu, akupe upendo juu yake, aiongeze imani yako juu yake, na uvumilivu wako ukawe ni mkubwa katika yote unayopitia. Jehova ninayemwabudu akulinde na kukutunza, akubariki.